Wapi kiburi wakati maisha yako pia yametegemea watu wengine? Hata ukisema nimesoma, aliyekusomesha nani? Ulijisomesha mwenyewe? Na ubaya, sistimu ya elimu, hakuna mtu aliyesoma kwa pesa zake. Yaani ukiona mtu yote ni msomi, kasomeshwa. Unaanza kwenda shule ya msingi, wanakununulia tukaputura na kashati na tutafutari na kakalamu. Saa nyingine unafika shuleni umesha katafuna kote kameisha. Unarudi nyumbani wanakuuliza kalamu, unasema kalamu. Kumbe wakati unakuja njiani ulikuwa unatafuna mfuniko, ukatafuna mfuto wote ukaisha, ukatafuna mpaka unafika nyumbani kamebaki kakipisi. Wanaenda tena kukununulia nyingine. Mvua inaponyesha unatoa tu madaftari unajifunikia. Yaani bora kichwa chako kipone, madaftari ya roho. Unarudi nyumbani tudaftari tumeroa, mama naishia kucheka. Mwenye kukufinya, mwenye kukupiga, anakununulia tudaftari tuingine tena. Unakuja kesho vifungo vyote vya shati ulitafuna, vimepasuka vyote, kakifua kako wazi, kabutura umeshikilia, umefunga sangi na kamba ya migomba. Wamekuvumilia we mpaka umesoma, umemaliza darasa la 7. Umejua kusoma na kuandika. Muulize jirani yako, sasa elimu hiyo ni ya kwako au watu wengine walihangaika? Amen. Tumemsikia Goodluck hapa anasema amesoma, amesoma. Ni vile tu ni askofu wetu, tungemrekebisha kwamba nimesomeshwa, nimesomeshwa. Alitakiwa sema nimesomeshwa shule ya msingi pale, nimesomeshwa. Sasa kwa kuwa ni askofu siwezi kusema. Kwa hiyo elimu yote tulionayo ni ya watu, sio ya kwetu. Unaenda chuoni bado wazazi wanalipa, unawapiga mizinga, unawachangisha michango mingine hata haipo. Unasema huku baba kuna mchango wamesema 50,000, wanatuma kumbe nataka za chips, nyama choma, nini. Wazee wanapigwa mizinga mpaka wanaitika naam. Alafu mtu anatoka huko anaanza kusema mimi na degree. Una degree ya kwako wakati sisi ndo tumeweka humu. Wengine hapa ni mafundi, ulifundishwa na watu. Wengine hapa mnapiga magitaa, ulifundishwa na watu. Wengine hapa mnafanya shughuli mbalimbali, ni elimu ya watu wameweka kwenye kichwa chako, umewashikia. Kwa hiyo duniani tunategemeana. Mimi nahubiri hapa, kuna watu walinifundisha, walikaa chuoni, wakanisomesha, wakasoma toka mwanzo mpaka Ufunuo, wakafanya kazi kweli. Leo nahubiri hapa, mnasema mtu wa Mungu huyu, hey, anamwaga nondo. Nondo sio zangu, kuna watu waliweka, mimi nachomoa tu. Haleluya. Kwa hiyo hakuna mtu duniani anayejitegemea, wote tunategemeana. Ndio maana watu ukiwa na kiburi kiasi gani, ukienda hospitali watakuhenyesha tu. Unafika pale na malingo yako, wanakuambia chukua kakopo wako. Niende wapi? Kule. Kwa ili kalete ili iweje? Unaenda na kakopo kako, unaenda kuleta. Na elimu yako na kiburi chako na pesa zako, utaenda kuleta kwenye kakopo. Tena huwezi kumtuma mtu, hata kama ni bosi, huwezi kupeleka mfanyakazi wako, dereva wako, unaenda mwenyewe na kakopo mwenyewe. Sasa kiburi chako kinatoka wapi wakati wanakuhenyesha na vikopo? Hatuwe na uwe mna pesa kiasi gani, ukiingia kwenye mchomoko watakupanga kama ndizi. Akamwambia baba wewe sogea hivi. Huwezi kusema mimi ni mzee, sogea hivi. Anayekupanga darasa la 7 lifeli. Kila mmoja kuna mahali atakuhenyesha tu, kwa sababu duniani tunategemeana. Duniani kila mmoja anamheshimu mwenzake, kwa sababu kila mmoja anategemea uwepo wa mwingine. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie hata nguo ulizovaa umenivalia mimi. Muulize unabisha? Muulize unabisha? Yaani hizo nguo alizovaa amekuvalia wewe. Kuna watu tumewahangaisha asubuhi ya leo. Alikuwa anachukua hii anasema wataionaje sisi. Anachukua hii anasema hii hawataielewa. Hii imejikunja sana. Sisi tumekusumbua. Si ndio wanakwaya mmevaa sare mmetuvalia sisi. Hebu imagine kama wote tungekuwa vipofu.
Ungehangaika na nguo zako? Ungehangaika kweli? Kama wote tungekuwa vipofu wote dunia nzima, kuna mtu angekuwa anashona nguo? Kwanza tungekuwa tunatembea na overall letu bila shida, maana hakuna wa kukushangaa, hakuna wa kusema sijui nani. Yaani tungekuwa tunaenda tu, lakini mimacho yako ndio inayonisumbua mimi nivae kasuti. Mimacho yako ndio imenisumbua nichukue viatu. Yaani mmenitesa hasa, mnapaswa kuniomba radhi. Mwambie jirani yako tusamee, tumekusumbua kweli. Hey, yani anaingia gharama, anunue kiatu cha bei kubwa tukione sisi, anunue gauni la bei kubwa tulione sisi, aende saruni akasuke tumuone sisi, anapakana mafuta na kujiremba tumuone sisi. Yaani sisi ndio tunaokusumbua. Kwa hiyo sisi ni watu wa muhimu. Wewe hujaona hata nyumbani kwako sebuleni pale ulipopaweka vizuri tunapokaa sisi. Chumbani sasa ambako sisi hatuendi, majanga. Chumbani ni shida, lakini pale sebuleni umeweka tukochi, umetandika vitambaa, umefagia, wewe kila kitu kiko safi. Tuangalie chumbani. Tuende. Hey. Wengine hata wachungaji wakitembelea, anasema unaumwa, ngoja nije nikuombee. Hapana baba, nakuja hapo hapo. Unakataa nini? Chumbani nimefuga majini. Kwa nini si kukuombea kwenye kitanda chako? Unaona mchungaji ataona kakitanda kalivyo kachafu, mama shuka machafu, kablanketi kajawahi kufunguliwa huu mwaka wa 7. Yaani humo ndani kamuto kenyewe utafikiri jue jiwe la kusugulia visu. Kamekoma humo ndani kachafu. Kwa nini? Kwa sababu sisi hatufiki huko. Uongo. Amen. Si bwana, wengine hata na baridi hii anaoga hapa tunapoona sisi. Huko kwingine siri. Kwa hiyo watu ndio ambao wamekufanya ufanye yote hayo. Kwa hiyo watu ni watu muhimu. Kwa hiyo mnyenyekevu anajua bila wengine yeye si kitu. Na ndio maana hapendi kupoteza watu kirahisi. Watu wakimkosea anatafuta jinsi ya kupatana. Maana hawa watu ni watu muhimu. Ndio watakao kufanya uwe tajiri, ndio watakao kufanya uwe mtu maarufu, ndio watakao kufanya ujulikane hawa. Usiseme mimi nikikosana na watu wote potelea pote, hata madamu Mungu wangu yuko pamoja na mimi. Huyo Mungu mwenyewe anabakije na wewe? Unakosana na uumbaji wake alafu sema unabaki na Mungu kivipi? Amen. Kwa hiyo wajali watu ili uweze kuishi na watu vizuri, ujue kabisa bila wao wewe si kitu. Hata wao bila wewe na wao si kitu. Kwa hiyo tunategemeana. Kwa hiyo kitakachokufanya ukae vizuri na watu, unapoiona value, unapoiona thamani ya watu unaoishi nao, ukiona thamani utapenda wakati wote ukae nao sawa sawa, kwa sababu kesho na kesho kutwa hao watu watakufaa. Ndio maana Waswahili wanasema hata siye kufaa leo hata kufaa kesho. Huyu unayemuona leo hana chochote, kesho atakuwa nacho. Mali ni kama mvua inamnyeshea yeyote, usidharau. Huyu unayemuona kamlala hoi leo ndiye atakayemiliki magari. Huyu unayemuona leo analala mahali pabaya ndiye atakayemiliki magorofa. Huyu unayemuona leo choka mbaya ndiye atakayekuwa na kuachia viatu na kupiga mizinga ya fedha. Amen. Wewe umesahau kuna watu shuleni wamesoma kwa shida kweli, mpaka nguo zao walikuwa wanashona na sindano, uzi ule wa kienyeji. Wamesoma kwa tabu, hakuwahi kushika hela ya kula shuleni. Yeye ni kugongea wenzake, wakinunua ndizi nikatie, wakinunua embe kata na mimi nimalizie hilo peke la ndani. Yaani yeye kazi yake ilikuwa kudandia. Maisha yako ya shida, lakini leo ndio wanaosaidia wale waliompa shuleni. Lakini leo yeye ndio amekuwa bora kuliko wale. Bwana, maisha ya mtu ya leo sio ya kesho.
Ndio maana wanasema kama una uwezo wa kumsaidia mtu, msaidie, kwa sababu hujui kama unawekeza benki. Kesho na kesho kutwa na yeye atakuja kukusaidia, na yeye atakuja kukutoa. Usimwangalie mtu seme, hey, kama huyu atanikumbuka nini? Kama kuna watu na wadharau leo watatoka hapa Mnanila, siku watakaporudi mtaanza kuwaita Freemason. Maana huu ndio ushamba uliopo siku hizi, mtu akiendelea tu Freemason. Amenunua kang'ombe ka kisasa Freemason. Amejenga kajumba ka bati Freemason. Acha ushamba. Nani aliyekuambia Mungu wetu hawezi kutubariki? Mungu wetu ana baraka nyingi kuliko Mungu wa Freemason. Lakini kuna watu ambao Mungu atawainua tu. Wengine ni vijana wako hapa wamechoka choka. Mungu atawafungulia milango, mtakuja kushangaa. Wanapandisha kwenye milima hii na maviex, anakushushia mwakeye. Unasema kama sura naifahamu hivi. Hasa unanisahau wewe, tulikuwa tunaimba wote kwaya. Wewe ndio fulani. Kweli mambo yamechange. Amen. Mwangalie jirani yako, mwambie anza kuniheshimu maana huko mbele nitakuwa msaada wako. Amen. Mwangalie tena jirani yako, mwambie una bahati umekaa na bilionea mtarajiwa. Hey, yani ungekuwa na akili timamu ungechukua na namba yake kabisa, ili huko mbele muje mkumbukane. Hapo umekaa na bilionea mtarajiwa, umekaa na mkurugenzi mmoja mtarajiwa, umekaa na mnanani bosi mmoja mtarajiwa. Usimuone hivyo. Sawa, elimu yake alifikia la saba, lakini mapato yake yako yana PhD, mapato yake yako juu. Mungu atamuinua pamoja na kadarasa kake. Hujawahi kuona watu, sisi tuna mtu mmoja hajui kusoma na kuandika, ila anamiliki mamilioni mpaka benki pesa zake haendi kuchukua. Kwa hiyo kinachofanyika, benki kila mwaka wanampa V8 kama zawadi kwamba tembelea mzee, maana hela zako huku ni nyingi. Kwa kila mwaka anaenda kuchukua gari jipya la kutembelea. Hajui kusoma wala kuandika. Magazeti ameajiri kijana anayemsomea. Kwa hiyo kila gazeti kinunua anasema Magufuli, atakasema oh, okay, oh. Anamsomea alafu anaondoka. Analipwa kwa kumsomea magazeti. Ana hela. Wasomi wanamwamkia shikamoo bosi wa darasa ambaye hata hajui kusoma na kuandika. Yeye sahihi yake dole gumba ni pa, watu walipwe pa. Hasa wewe na mwandiko wako sijamalizia mimi. Kwa hiyo mheshimu kila mtu. Kwa hiyo jambo la kwanza litakalo kufanya uishi na watu, uwe na moyo wa unyenyekevu. Kiburi hakilipi. Kiburi, niko naambia watu mahali, sio dili. Kiburi hakina maana. Ukitaka kuishi na watu wote hawa, uwe mnyenyekevu. Waheshimu wadogo na wakubwa. Waheshimu waliowazidi na waliokuzidi. Utaweza kuishi na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa na kiburi kitakufanya ushushwe, kwa sababu tutakuchoka. Unakuwaje na kiburi? Hatuli kwako, hatulali kwako, alafu natulingia mabega juu. Amen. Kwani asubuhi tunaamka kupanga bajeti mlangoni kwako? Pako uanze kulinga, uanze kujiona ni wewe. Kama umesoma, si elimu yako inatusaidia nini sisi? Kama unalipwa mshahara, si wewe na ndugu zako, kwani sisi tunakula huo mshahara? Kwa hiyo wewe unapaswa kuwa mnyenyekevu. Baba mmoja aliwapita vijana wakamuomba lift. Mzee, mzee, gari liko tupu. Akawapita tu. Kwanza wachafu wachafu watachafua gari. Kufika mbele mvua ilikuwa inanyesha, kumbe pana kadimbwi. Na kumbe gari lake likiingia tu kwenye maji nyui na linanyui hapo hapo. Likazima hapo hapo. Sasa limezima ndani ya maji. Akifungua mlango maana maji yanaingia. Kwa akabaki tu kufungua dirisha. Wale vijana wakafika wakamkuta hapo. Sasa vijana, samahani, mnaweza kunipush? Mnaweza kunisukuma? Wakasema mzee, lisukume tu, wala hamna shida. Akasema jamani, naomba mnisamehe, kweli nimewapita pale, mnaomba na nini. Akasema mzee, basi tukubaliane biashara. Maana yeye hawezi kutoka hapo. Akifungua mlango maji haya.
Na mnajua kabisa vyombo vya magari, gari likisha kunywa maji yakaingia mle, kuna vingine havitaki maji kabisa. Kwa hiyo mwisho ibidi wabageni hela. Wakamwambia mzee, hapa bila 50 hii gari haitoki. Na yeye hela nazo, lakini hakupenda kutoa. Akasema jamani punguza. Akasema hapunguzi mtu. Wakasema sawa, sasa sina ujanja hapa, sukuma. Wakasukuma likatoka pale. Anachukua fedha anawapa vijana wale, wakakataa. Wakasema mzee, tulitaka tukukufundisha kwamba kiburi hakina maana.